Habari za wakati huu mpenzi mfuatiliaji wa Ben Kukufarm Channel. Katika channel hii tumekuwa tukielekezana mambo mbalimbali yanayohusu ufugaji kuku, hasa kwenye magonjwa, mbinu za kufuga kuku kitaalamu, pamoja na kujua jinsi gani unaweza kuboresha ufugaji wako na kupata faida kubwa zaidi. Katika somo letu la leo, nataka nielekeze jinsi gani unaweza ukatumia mlonge na faida zipi zinapatikana kwa mtu atakayekuwa anatumia mlonge katika chakula cha kuku. Kabla tujafika mbali, kama wewe ni mara kwanza kupitia katika chaneli hii, gusa neno subscribe liko chini ya video hii. Baada ya hapo utagusa kengele itakayojitokeza, utamalizia na neno all. Hii itakusaidia wewe kupata kila taarifa tutakazokuwa tunaweka, kwamba utapata notification kwamba saizi tumeweka video mpya au Ben Kukufarm ameweka video mpya na kuweza kuiona, na pia itatusaidia sisi kujua wangapi wanaofuatilia na wangapi wanaopenda video zetu, ili tupate nguvu na moyo wa kuendelea kutoa video nyingine. Sasa bila kupoteza muda, twende tukaangalie faida za kutumia mlonge katika ufugaji wa kuku. Faida ya kwanza, mlonge ni virutubisho kamili katika kuku. Mlonge ni chanzo kizuri cha vitamini, madini pamoja na protini ambazo husaidia kuku kukua vizuri na kuwa na afya bora. Namba 2, katika immunity system, mlonge huboresha kinga za mwili wa kuku, hivyo kufanya mwili wa kuku kuweza kukabiliana na wadudu watakaokuwa wanaingia wanaoweza kusababisha magonjwa katika kuku. Namba 3, mlonge ni chanzo cha nishati. Hivyo kama kuku wako watakuwa wanakula majani ya mlonge au unga wa mlonge utakuwa umechanganywa kwenye chakula, husaidia kuboresha nishati ya kuku na kufanya kuku waweze kuwa na kazi nyingi za kufanya. Hivyo watafanya mazoezi sana na kusaidia kupunguza kiwango cha mafuta. Hivyo inawezekana ubora wa mayai pamoja na utagaji ukawa unaenda vizuri zaidi. Namba 4, mlonge huboresha afya ya ngozi ya kuku. Mlonge unaweza kuboresha afya ya ngozi na kusababisha kuku wasinyonyoke manyoya, na pia hufanya manyoya yawe yenye rangi nzuri na kupendeza katika muonekano wake. Namba 4, kwenye mfumo wa mmeng'enyo, mlonge huweza kuboresha mfumo wa mmeng'enyo wa kuku, hivyo hupelekea kuku kutopata magonjwa mbalimbali yanayopatikana katika mfumo wa chakula, kwa sababu mfumo wa mmeng'enyo utakuwa unaenda vizuri na kusababisha kiwango cha chakula ambacho kinaliwa na kuku kusharabiwa na kuingia kwenye damu na kufanya hicho chakula kitumike vizuri kulingana na malengo ya chakula hicho katika mwili wa kuku. Namba 5. Namba 6, ulinzi wa moyo. Mlonge huboresha afya ya moyo, pia hupunguza hatari ya kuku kupata magonjwa ya moyo. Namba 6, kukuza uzazi. Mlonge huongeza uzazi wa kuku, pia kiwango cha uzalishaji hukua endapo kama kuku wako watakuwa wanakula majani ya mlonge au unga wa mlonge utakuwa umechanganywa kwenye chakula cha kuku. Namba 8, hupunguza mafuta. Mlonge husaidia kupunguza mafuta kwenye mwili wa kuku, hivyo kuku watakuwa na uzito mzuri ambao utakuwa haujapitiliza sana, kwa sababu kuku wanapokuwa na uzito wa kupitiliza wanaweza kusababisha kuku wakawa sio watagaji wazuri wa mayai. Hivyo kuna uzito ambao unahitajika ili kuku awe vizuri katika utagaji wa mayai. Kwa hiyo ukiwa unalisha mlonge unaweza ukaweka ukasababisha au ukaboresha tatizo hilo. Namba 9, upinzani dhidi ya magonjwa.
Mlonge husaidia kupunguza hatari ya magonjwa ya virusi pamoja na bakteria. Penda kulisha kuku wako mlonge kama unapatikana huko uliko, ili kuzuia kuku wasipate magonjwa ya virusi na bakteria ovyo ovyo. Namba 10, mlonge huweza kusaidia kupunguza kiwango cha wadudu wanaoingia mwilini au wale tunasema parasaiti wa ndani katika mwili wa kuku. Hivyo ni vizuri ukawa unalisha mlonge kuku wako kutokana na umuhimu wake katika kuboresha ufugaji wako na kufanya ufugaji wako ukawa na tija zaidi. Jinsi ya kuandaa mlonge ili uweze kuwa na faida zote hizo huko nyuma ni hivi. Kuna njia tatu za kuandaa mlonge ili kuku wako waweze kuutumia. Njia ya kwanza, unaweza ukachukua majani ya mlonge na kuyasaga kwenye blender au kwa kutwanga kwenye kinu. Baada ya hapo, ukaloweka kwenye maji ya kunywa na kuyachuja yale maji, kisha maji yenye nani ulioloweka mlonge ukawapatia kuku wako wakawa ndo maji yao ya kunywa ya siku nzima. Njia ya pili ni kuchuma ya majani ya mlonge na kuyaning'iniza, kuacha kuku waendelee kudonoa kama kuku wako wana tabia za kula majani. Njia ya tatu ni kwamba utachuma majani haya ya mlonge na kuyaanika sehemu yenye kivuli. Baada ya siku 3 hadi 4 yatakuwa yamekauka. Utayasaga kwa kutwanga kwenye kinu au kwa kutumia blender. Baada ya kuyasaga sasa, utachanganya kwenye chakula cha kuku wako. Watakula chakula kilichochanganyikana na majani ya mlonge ili uweze kupata faida tulizozitaja hapo mwanzoni. Fuata taratibu hizi ili kupata matokeo mazuri zaidi. Asante kwa kunisikiliza. Kama ni mara ya kwanza kuingia katika chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii ili na wengine waweze kujifunza faida za mlonge katika ufugaji wa kuku. Asante sana.